Habari gani mtazamaji wa Global TV? Hichi ni kipindi cha Mchaka Mchaka Jimboni. Mwongozaji wako ni Kurumba Lebabas, mwandishi msomi. Hapa ni katika jimbo la Arumeru Mashariki. Bango hili lilitoka katika maeneo haya siku chache zilizopita katika hii barabara ya King'ori kupitia Ngarenanyuki inayoanzia Kibaoni. Chini ya Rais Samia Suluhu Hassan na mbunge wa jimbo hili Dr. John D. Pallangyo, hali ilivyo sasa ni hii, ukiwa ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Wananchi wana furaha, mateso sasa basi. Barabara imejengwa kwa viwango vya hali ya juu kwa changalawe, hata kwa macho tu unaweza ukaona. Baada ya manunguniko sasa ni shukurani na pongezi.
Kwa jina naitwa John Fateli Ayo. Na ishukuru serikali ya mama ya Samia Suluhu pamoja na mbunge wetu Mheshimiwa John D Pallangyo. Kwa kweli barabara hii ilikuwa imekuwa kero sana kwetu, kwa sababu mara kwa mara tulikuwa tunatembea tunatumia mafuta mengi kutoka hapa mpaka Kibaoni, tunatumia mafuta mengi mwa uchakavu wa vyombo vyetu vya usafiri vilikuwa vinachakaa. Lakini tunashukuru serikali kwa kweli imejitahidi. Tunachoomba aendelee kutusaidia hata ipande kiwango cha lami, kwa sababu pia unajua sasa hivi ni mvua zikinyesha bado hii barabara itamomonyoka. Kwa hiyo tunahitaji tena tupate tena nguvu zaidi. Kwa mfano ukiangalia maeneo ya Sakila pale karibu na kupanda Kibaoni pale, kwa kweli pale hapo palikuwa kero, lakini tunamshukuru mheshimiwa wetu mbunge, kwa kweli ametusaidia. Tulikuwa tumeshashindwa kabisa jinsi ya kupita. Kwanza mtu akitaka kusafiri kwenda Moshi mpaka apitie hii barabara au apitie maeneo ya Sanya. Lakini sasa hivi usafiri umekuwa rahisi. Sasa hivi umekuwa rahisi kwa sababu tunapita kirahisi.
Naitwa Eliafile Petueli Pallangyo. Nashukuru sana kwa ajili ya mheshimiwa mbunge wetu. Ninashukuru sana kwa sababu mimi tangia nije Ngarenanyuki sijaonaga mbunge yoyote aliyefika mahali hapa, lakini kwa leo nimemwona mbunge wetu ambaye ni John Pallangyo. Nashukuru pia kwa ajili ya rais wetu Mama Samia, yeye pia amehusika sana kwa ajili ya barabara hii. Tunamshukuru kwa sababu ni mama wa kwanza kufanya mambo ya ajabu katika mji huu wa Ngarenanyuki. Tumeona mambo yake makubwa kwa kweli. Kama sisi wakina mama kutoka Ngarenanyuki kwenda Leguruki, kwa sababu ndiko nilikotokea, tulikuwa tunapata shida sana usafiri. Usafiri pikipiki hapo tulikuwa tunatoka kwa shilingi 8,000, 9,000, lakini kwa sasa hivi 5,000 tunaenda mpaka hapo. Tunashukuru. Tunashukuru mbunge wetu. Mungu abariki, Mungu abariki Mama Samia kwa haya ambayo ametutendea.
Wilfred John Mbise. Na mkumbuka Mheshimiwa John Danielson Pallangyo kama alivyoahidi wananchi kwa barabara hii itafanyiwa kazi. John Danielson Pallangyo aliahidi, ndio hii barabara inaonekana leo kama magari yanapita kwa kuteleza, pikipiki zinapita kwa kuteleza. Alitekeleza ilani. Kwa hiyo mimi nimshukuru tu Mheshimiwa John D. Mimi sina jambo jingine huku. Mimi najua John D aliyopewa kwenye budget Mama Samia Suluhu Hassan. Mimi ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya jirani, lakini kazi anayofanya John D kwenda kutetea na kufanya vile alivyoambia wananchi. Namshukuru sana.
Jina langu naitwa Alex Wilbert Nkia. Mengi wenzangu wameshazungumza. Sifa za mama ni kama zilivyo, ni kama walivyosema. Sifa za mbunge wetu ni kama alivyosema. Pia ninamshukuru Mungu kwa sababu kiongozi wetu huyu mbunge ni mbunge mtendaji. Watu walisema hajui kusema, lakini anasema kwa matendo. Sijawahi kumuona mbunge akifuatilia mkandarasi. Leo tuko hapa ni mara ya tatu nikimuona hapa. Mara ya tatu kabisa nikimuona hapa anajadili barabara na kazi anayofanya inaonekana. Kwa kweli naishukuru serikali yetu, namshukuru mbunge wetu. Hao ndio viongozi tulikuwa tunahitaji. Mungu awabariki.
Mbunge Dr. John D. Pallangyo amepita katika barabara hii kukagua na kujionea hatua za mwisho za ukamilishaji wa barabara hii muhimu kwa wananchi wa Arumeru na Tanzania kwa ujumla.
Hapa nilipo ni Ngarenanyuki. Nimekuja nikikagua barabara ambayo ilikuwa inatengenezwa kutokana na fedha ambazo alitupa mama shilingi bilioni 1. Nimetazama kazi vizuri, kazi inaendelea vizuri.
Na kusema kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa hizi pesa ambazo alitupatia mwaka jana. Ilikuwa ni fungu la pili baada ya zile milioni 500 za kwanza. Tulipofika majimboni alitutumia shilingi bilioni 1. Hii bilioni 1 tukasema ikafanye kazi kwenye barabara ya King'ori kwa kuanzia Malula Kibaoni kwenda King'ori madukani, kupitia Marubango, Leguruki hadi Ngarenanyuki. Hapa tuliposimama ni Ngarenanyuki, barabara imetengenezwa vizuri, japo mkandarasi hajamaliza, anaendelea kumwaga kifusi na hatimaye akabidhi mradi. Baada ya hapa tunaendelea kumsihi rais kwa sababu aliahidi kwamba ataiweka lami ili ahadi yake itimizwe. Hilo ndilo lengo letu. Na tunaomba iwe lami, sio tu kama tunataka luxury, lakini hii barabara kwa maono yangu ni kwamba barabara ikijengwa kwa kiwango cha lami inakwenda kupunguza safari ya kwenda Namanga na Nairobi kwa kilomita takriban 33. Kilomita 33 sio mbali mdogo. Lakini pia itainua uchumi wa upande wa mashariki wa Mlima Meru. Upande wa mashariki wa Mlima Meru ndiko kuna hifadhi ya Arusha ANAPA, na kuna kata itakuwa inapita kwenye kata 8 ambazo ni muhimu sana kwenye kwa kwetu sisi. Tunaona kwamba hao ni wananchi wengi. Kata 8 sio kitu kidogo. Kwa hiyo wakipata barabara ambayo inaeleweka ambayo ni ya lami, huku zitakuja kufunguka mahoteli, kutakuwa petrol stations. Kwa kifupi ni kwamba itafanya uchumi wa eneo hili uwe vibrant. Mara ya mwisho nilizungumza wakati wa bajeti ya mwaka jana, tukiomba kwamba kwa kuwa ni ahadi ya rais, basi serikali ikumbuke kuijenga kwa kiwango cha lami. Na ni kweli hata ahadi ilitolewa na aliyekuwa rais wetu hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Lakini pia alipokuja kuhutubia bungeni akasema kwamba mpango wa maendeleo wa miaka 5 utazingatia ilani ya uchaguzi, lakini pia ahadi zilizotolewa na viongozi wakuu kwenye mikutano ya kampeni. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba iko kwenye mpango, na tunaamini kwamba mpaka ifike 2025 kuna kazi ambayo itakuwa imefanyika hapa, hata kama sio yote, lakini angalau ianze kujengwa kwa kiwango cha lami. Na waziri alisema ahadi zote za rais zitatekelezwa.
Katika ukaguzi huu, mbunge Dr. John D. Pallangyo amekutana na wataalamu wa TARURA wanaosimamia ujenzi wa barabara hiyo pamoja na mkandarasi.
Kwa majina naitwa Engineer Wilbard Kombe, nimetokea katika ofisi za TARURA Arumeru. Kama mnavyoona kazi inavyoendelea katika barabara yetu hii ya Malula Ngarenanyuki ambayo inajengwa kwa kiwango cha changarawe. Mpaka sasa mkandarasi ameweza kufika 90% ya kazi, ambapo kazi anayoendelea nayo ni ya kuweka kifusi cha changarawe, na katika utendaji wake wa kazi mpaka sasa hivi unavyoendelea ni mzuri na unaridhisha kutokana na kazi aliyofanya. Na tukiangalia katika uwekaji wa kilomita hizi 33.7 mpaka sasa mkandarasi ameweza kuweka changarawe katika barabara hii kwa kilomita 24.9, ambapo kilomita zilizobaki anaweza kumalizia ndani ya huu muda ambao umebaki wa mkataba wake, ambako mpaka sasa ni kazi ambayo iliyobaki ni ya kuweka ile changarawe.
Kuna changamoto ya mitaro ya pembeni ili barabara zisiharibike, lakini pia na vivuko kwenye baadhi ya barabara. Nyinyi TARURA Meru mmesimamiaje hilo kwa mkandarasi lisilete shida, lakini pia vifusi visikae barabarani muda mrefu?
Ndio. Katika swala la mitaro tumeweza kulitatua hili tatizo hasa katika kile ule muda ambapo mkandarasi anakuwa anasambaza vifusi. Tatizo linalotokea hasa katika maji kusambaa barabarani ni pale ambapo katika usambazaji wa vifusi unakuta barabara inasambazwa na inagongwa, lakini kuinua ile barabara, kwamba tunasema kwa namna kutengeneza dichi kwa pande mbili, ndio inakuwa ni changamoto kwa baadhi ya watu katika kuform barabara. Lakini katika usimamiaji wa barabara katika hii barabara yetu tumeweza kumsimamia vizuri, vizuri zaidi mkandarasi wetu, na hata katika hili swala la mambo ya maji Yanaweza yatapita vizuri katika hizi dichi tulizozitengeneza. Na ishu ya vivuko pia, kwa sasa hivi vivuko bado tunalifanyia kazi ili swala, kwa sababu kuna baadhi ya maeneo pia tusha noti na kuyafahamu kwamba yanahitaji vivuko. Kwa sasa hivi wananchi wameweza kujenga vivuko vyao vya muda, lakini pale siku zitakapozidi kwenda tutajengea pale ambapo tumemaki zile point kwa ajili ya kuweka kwa vivuko.
Kwa jina naitwa Sylvester Kuyega, ni meneja mkuu wa kampuni ya Brandmark ambao ndo tumepewa kazi hii ya kuweza kujenga barabara kutoka King'ori Kibaoni hadi Ngarenanyuki. Na hadi sasa kazi zimeshafanyika za kuweza kuanza. Hii tuko awamu ya tatu. Awamu ya kwanza ilihusisha kuweza kuform barabara, ya pili tukaanza kujenga makaravati, na sasa tuko hatua ya mwisho ambayo inahusisha kuweka kifusi barabara yote ambayo itawekwa kuanzia mwanzo pale mpaka Ngarenanyuki. Hadi sasa kazi imekamilika kwa 90% na tunatarajia hadi tarehe 31 itakuwa imekamilika na sisi tutaweza kuikabidhi kwa serikali.
Malengo ya barabara hii ni kwenda kutengenezwa kwa kiwango cha lami baadaye. Je, utengenezaji huu utarahisisha zoezi hilo litakapofikia?
Hadi sasa kama barabara ulivyopita imetengenezwa kwa kiwango cha juu sana, na tunategemea hadi malengo ya serikali yanapofika kuanza kuweka lami itakuwa bado barabara iko katika hali nzuri sana.
Toka Arumeru Mashariki, katika kipindi hichi cha Mchaka Mchaka Jimboni, mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba na Skole Babas.